Juzi. Hii picha wamjua huyu dada hivi?
Hebu nimuone.
Ah,
Anamjua huyu akasema maka pale katikati.
Anakamaka.
Anakamata.
Asante dada.
Ah, sawa.
Namtafuta sana, fanya hivi.
Ehe.
Andika namba yako hapa.
Sawa, nataka namba tu.
Na ukimpata niambie.
Eh. Ah, sawa. Bila siku nani? Shika namba.
Andika namba ni 07. Andika hiyo yako hapa.
Sawa, sasa nishaandika, mimi nachelewa niko na bibi.
Ushaandika? Ah, sawa. Asante lakini.
Ah, sana namjua kwa sababu maka pale.
Haya.
Sawa.
Taxes, baby.
Oa mwanangu.
Wewe nini mbaya Mlamu, mbona tusumbua sumbua?
Njoo. Njoo Mlamu, njoo.
Mimi na shughuli zangu wanisimamisha nini? Kuna nini kwani?
Njoo, njoo Mlamu kidogo nao, njoo.
Ah, usinicheleweshe bana, nafika mbali mimi. Nataka kuwahi pahali bana.
Nakuelewa, nielewe bro, sisi sote ni wanaume.
Ah, nini mbaya?
Kuna demu mwanangu namtafuta kinoma yani.
Eh.
Alitoka Warabuni kutoka Januari mpaka saa hii simuoni.
Ah.
Namjua madamu.
Huyu madam mimi nampata anaishi hapo mtaa wa kati hapo hapo.
Unampata?
Nampata huyu madam.
Ah, mwanangu basi naomba uchukue namba yangu.
Hamna noma.
Namtafuta kinoma huyu madamu.
Hamna noma, mimi nachukua namba yako alafu nitakushow.
Nilizaa naye mtoto
Eh.
kutoka Januari mpaka saa hii akasema anakuja, simpati.
Ah, weka namba yako hapo. Weka namba yako. Huyu madam nampata mimi ni jirani yangu huyu, eh, mimi nampata sana.
Unampata? Oh. Mwanangu ukimpata basi ni koli.
Hamna noma mwanangu.
Amenizengua huyu madamu bro.
Hapo. Ndio hiyo.
Sawa sawa mwanangu utanishtua. Hello bro. Niambie. Nataka unipeleke pale ambapo umeona yule mke wangu bro, nataka unisaidie.
Oh, sio. Achukua njoo, chukua pikipiki uje ujamaa basi ndio nikupeleke hapo maskani. Eh. Wewe chukua bike hapo maskani alafu uje hapo ujamaa. Nikupeleke.
Oh, nishakuelewa bro, nakuja saa hii, nisubiri saa hii, nakuja saa hii. Eh, nakuja.
Okay, sawa. Ah, basi usichelewe bro. Nakusubiri. Oh, poa.
Uko wapi mbona sikuoni?
Oh, njoo kwa hiyo nyumba white hiyo hivi. Weka kibanda hapa mbele utaniona. Nimevaa t-shirt white na kofia blue.
Ah, wewe mwanangu.
Oh, vipi mwanangu?
Fresh kabisa.
Kama kawaida mwanangu.
Nasema ndo mida.
Ile yenyewe hii.
Basi nipeleke nikamuone huyo madam.
Maskani yenyewe mwanangu yenyewe shule madam.
Mm.
Ni area.
Twende kwa sababu amenizengua sana.
Ah, twende.
Taxes, baby.
Eh, ni pale.
Mwanangu ni pale kwenye ule mlango ambao uko wazi pale, ndio pale pale.
Wacha wacha niende bro.
Basi poa mwanangu, acha mimi nijipe shughuli mwanangu.
Ah, sawa sawa, nitakwambia.
Kweli.
Wanavyodeka kama mtoto, Nitakubembeleza mimi ni wasita mbebo nyimbo.
Mke wangu, Tamu sauti nzuri mke wangu, nasikia raha sana.
Wasikiaje nikiimba? Ndio maana nakupenda.
Na mimi nakupenda sana.
Lakini baby, sinaambia ulisema wewe utanipeleka zile hoteli za Ukunda.
Unasemaje mama? Kabisa hilo ninalo kwa sababu gani? Saa hii ilikuwa kesho ataka uende ukasukwe vizuri, upendeze, uchorwe, alafu nikupeleke.
Alafu ndio utanipeleka. Nipendeze.
Alafu kwanza tuenda kuna duka fulani hapo town, ukachague kile unachotaka.
Kweli baby. Ndio maana nakupenda.
Atakupendeze mke wangu. Sasa nakupenda.
Asante baby, pia mimi nakupenda.
Nakupenda.
I love you.
Penda mke wangu.
Tizo touches, baby.
Ah, mama ke Fatuma wewe. Nilikufanyia shopping yangu kaenda South wewe, nilikupeleka mpaka training wewe. Lakini leo hii wanifanyia hivi mama ke Fatuma wewe.
Ulinifanyia nini cha ajabu?
Yaani mimi nikufanyie kila kitu mimi wewe. Mke wangu maisha magumu, nenda kwa Saudia, lakini saa hii umerudi unajifanya hunijui. Waenjoy tu na huyo mtu wako.
Usimuite mtu wangu, huyu ni mme wangu wa ndoa.
Huyu nani huyu kwanza?
Huyu ni mme wangu. Achana naye, mimi hata nilikuwa naona ni mtu anakuja
Huyu nani?
Mimi nataka umuulize huyu mke wako, nataka umuulize, hatujazaa sote wewe.
kuokotokota takataka. Wewe usiniambie stori za kuzaa.
Ulichukua mtoto wako ukampeleka kwa wazazi wako,
Sasa huyo ni mtoto wangu eh, mbona nisimpeleke kwenu?
lakini saa hii unajifanya hunijui mama ke Fatuma wewe.
Bro, watakaje kwani wewe nani?
Mimi
Watakaje?
Hebu muulize mume wangu,
ni mke
Umetumwa?
maana mimi hata namshangaa.
wangu huyu bro. Nakwambia bro, ni mke wangu, niachie mke wangu.
Una kibali cha ndoa? Una kibali cha ndoa na yeye?
Nakwambia ni mke wangu huyu bro.
Na mbona mimi najulikana nyumbani, nilienda nikatoa posa kila kitu, mbona sijui?
Mimi sitaki maswali mengi. Mimi nataka mtoto wangu tu, mimi niondoke naye mtoto wangu basi.
Watakaje? Wataka mtoto wako basi. Ah, Fatuma, Fatuma, njoo. Wamjua huyu?
Fatuma mama, njoo hapa.
Njoo. Njoo huko. Wamjua huyu hapa? Ni nani?
Babangu.
Babako. Kwa hiyo kati ya babako huyu alokuzaa na mimi babako mlezi mwesa uko naye, utataka nani? Utaenda nawe ama utabaki?
Nitaenda nao.
Asawa bana, niachie mke wangu, sitaki kesi. Chukua mtoto wako.
Wanawake hawana huruma kabisa.
Ah, nendeni.
Nenda, nenda bana, nendeni, nendeni.
Bro,
Nenda bana, nenda.
Nendeni basi, imeisha, nenda.
Wewe umetaka mtoto wako, si ndio?
Kile ambacho umenifanyia mimi
Wewe umetaka mtoto wako?
Nenda
kitakuja
Angalia,
baba, nenda.
lipa.
Acha mfunga, sijui amfunga nini kwa kiuno.
angalia, angalia. Kwanza leo tunaenda Pizza Inn Town, tunaenda kula dina huko.
Sawa baby.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Sawa, ingia ndani.
Haya.
Tizo touches, baby.
Mtoto mama, unamuona mamako vile ana roho mbaya. Sasa wewe usijali, tutakula hivyo hivyo mtoto wangu, sawa?